Kuambia kuoa ni kitu gani ambacho ulikiimagine katika kichwa chako?
Niliona ni sawa, naona ni sawa, na pia ni mtu ambaye pia nimemshauri na kuonyesha kabla ya yeye kuoa nikaanza kuoa mimi, alafu akaona kumbe kitu ninachomshauri kipo serious pia. Yeah.
Bana, kupitia wewe Mkali aliamini hata yeye pia anaweza.
Yeah, pia nilimpa ujasiri, wanasema nilimu insafaize, sijui kuna Kiingereza fulani.
Bwana wewe umesoma sana bwana, huwezi kushindwa kusema hicho.
Yaani ndio hicho sasa kimenishinda kamera hizi. Nikiwa nyumbani naweza kuongea. Yeah.
Kitu gani ambacho labda tunamshauri Mkali afanye kwenye ndoa yake, wewe kidogo ambao umeshapita pita, na last time tulizungumza kupitia tulikuwa kwenye uzinduzi wa Wasafi Bet. Uliniambia this time umebadilika, unatembea na bodyguard na nini, kwa sababu mke wako kuna vitu fulani hivi anakupa tofauti na vitu ambavyo ulikuwa uvipati zamani kipindi ambacho hujaoa. Ni kitu gani ambacho tunamwambia mdogo wako, si kaka yako Mkali, mdogo wako asifanye, lakini pia vitu gani afanye kwenye ndoa yake?
Mdogo wangu. Yeah. Awe mcha Mungu, aiongoze ndoa yake katika maadili ya kiimani. Inshallah Mungu atamsaidia. Vingine ni yeye na mkewe sasa wataambiana wenyewe kwamba hiki acha, hiki fanya, hayo ni mambo ya mke wake. Kwa hiyo kwa mimi ninachomshauri ni awe tu labda afate vitu vitatu. Naona kitu cha kwanza atafute pesa, kitu cha pili atafute pesa, kitu cha tatu atafute pesa. Zitamsaidia katika ndoa yake.
Bana, lile dili ambalo Mkojani alichukua Wasafi Bet, naonekana nimebadilisha maisha yake kwa kiasi fulani.
Yeah. Kila dili ambalo tunasaini linakuwa lina riziki yake. Yaani hadi unaona tunashiriki ni kwamba tumelipwa, na tukilipwa panapo chumvi imeisha nyumbani unanunua. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo pia. Yeah, tunashukuru Mungu.
Mzungumzie kidogo Diamond.
Katika lipi? Katika lipi?
Kama mmoja kati ya kijana ambaye alifikiria akaona Mkojani ni mmoja kati ya mtu ambaye anaweza nikamkabidhi brand ambassador na kazi zangu akanifanyia vizuri kabisa.
Sasa hapo nazungumza lipi? Mbona ushazungumza wewe? Si ushalizungumza hili?
Bado mimi nataka view yako, hiyo ilikuwa ni maoni yangu.
Si umesema hapo? Hii mara ya pili mzee. Kwa hiyo hatuwezi kuhojiana hadi tumzungumzie Diamond. Abi ni mtu ambaye anachokifanya tunakiona. Anagawa riziki kwa wasanii wenzie. Ni mtu mwema. Kama mimi amenipa riziki, nitazungumza baya gani wakati mimi nishapewa riziki nalipwa? Napata ajira, riziki nilopewa inanisaidia mimi na familia yangu. Kwa hiyo ni mtu safi, Mwenyezi Mungu amweke, azidi kusaidia na watu wengine.
Unajisikiaje unapokutana na mtu anakwambia labda Mkojani hakudeserve lile deal, alideserve mtu fulani labda kwa sababu ya legend?
Ni sawa, ni sawa. Ni sawa. Sasa nitamwambia nini wakati yeye amesema? Yeah man.
Basi kitu chochote ambacho
Umeelewa wewe?
kwa nini?
Unaona uko sawa?
Iko sawa ngoja.
Nyewe waandishi wa habari kalewa mwenzenu alafu ananionya. Mimi nawapenda, mnajituma, mnafanya kazi vizuri, tuendelee kusapoti, muendelee kutusapoti. Mkojani TV pia tunaweka vitu vyetu, tunatoa kazi zetu. Mimi ni balozi Kimomwe Motors, watu muagize magari. Kimomwe Motors pale magari tunayo, mkiagiza tunawashauri vitu, mcheze wa Safi Beti au sio bwana? Vitu kama hivyo, tuendelee kusapotiana, kutengeneza uchumi wa nchi yetu. Asante.
Bwana, ngoja kabla hujamaliza kabisa, au sio? Tulitegemea labda nyie ma legend kama wewe, Tin White, kina Ringo mngekuwepo kwenye ile tuzo ambayo imetolewa mwaka jana, lakini hatukuona kitu kama hicho.
Niliongelea mimi hiyo, nilifanya interview kabisa nikaelewesha watu. Mimi binafsi sikushiriki kwa sababu najifunza bado. Nimesema nataka nione filamu ambayo itachukua tuzo ya uchekeshaji bora ili mimi nikiingia nisijaribu. Yaani mkiniona nimeingia mjue naingia katika uhakika zaidi. Kama nikikosa ni kwa nafasi za Mungu na za majaji. Kwa hiyo mwaka huu nimeangalia vizuri, Joti amestahili ile tuzo na ni heshima yake na haki imetendeka kwa kategori zile. Kama angekosa Joti watu wote tungesema kuna tatizo. Kwa hiyo kwa mimi binafsi mimi sikushiriki. Yani sikushiriki kabisa katika hizo tuzo. Kwa hiyo ni sawa.
Ni siku chache baada ya ni muda kidogo ndo umefunga ndoa. Una experience kidogo, vipi maisha ya ndoa, unaweza kuambiaje watu? Kukoje huko?
Kiimani ni kuzuri kwa sababu ni jambo la Mungu ambalo ameliamrisha. Kila kitu Mwenyezi Mungu ambacho ametuambia tukifanye ni kizuri. Mungu hataki tufanye vitu vibaya. Kwa hiyo ndoa ni kitu kizuri. Unanawili kama hivi mnaniona eh? Au hamnioni hapa? Ndoa nakula marosti nini safi kabisa. Nguo zinapigwa pasi. Na yani ni safi, everything okay.
Bana, Mkojani, hapana.
Baba umenuia?
Mkojani pale kwenye carpet Vijana wengi wamekuja wakaanza kujinasibu, niangalie chini hadi juu, nimevaa bei gani na nini, nimevaa milioni na nini. Leo ngojeni kavaa bei gani?
Mimi sasa mavazi yenyewe hata sijui bei. Mimi mavazi sio kitu ambacho naweka mavazi na nini. Mimi naomba tuwe makini na hii harusi. Mimi sasa mavazi vitu vya kawaida. Koti hili ni kitu cha kawaida, shati ni kitu cha kawaida. Kila mtu anajua. Sasa hapa sinitaongea uongo, kwani hili koti linauzwa milioni? Sitataka tudanganyane tu hapo mzee wangu. Ni vitu vya kawaida tu. Hii ni suti ya kawaida, ni nguo za kawaida tu, laki unapata mpaka chini, inategemea unaunga unga vipi. Naona niko kawaida tu.
Noma hiyo lakini.
Niko kawaida tu bro.
Hiyo noma.
Si ni suti man. Bwana asanteni wazee. Mke wangu jue yupo, kwa hiyo tunawahi nyumbani kwenda kupumzika.
Tunaomba tumuone kidogo.
Umuone na lipi sasa?
Tumuulize chochote.
Chochote gani niulize mimi? Mbona mke wa mtu ukamruhusu ongee naye? Mke wako nimwambie naomba niongee naye mimi chochote. Una adabu.
Oh, piga voice over maana. Au sio? Tumemwomba tuongee kidogo na mke wake azungumze chochote. Atuambie kwamba bwana raha zikoje baada ya kushiriki kwenye harusi ya mkali wenu. Ndo kama unavyoona ndinga kali nini, maisha fulani safi hivi. Huyu ni balozi wa Wasafi Bet, au sio? Ndo anaondoka kutoka kwenye harusi ya mkali wenu, na ni baada ya kuwepo na mawili matatu kwenye harusi ile. Yeye kwa upande wake anasema maisha ni safi, anapigiwa pasi nini, lakini ndinga yake ndo kama unavyoona. Anaondoka. Huyo ni Mkojani. Mambo yanabadilika, unaona au sio? Hii ni ndinga ya Mkojani kama ambavyo mmeiona, na amesema kwamba amefurahi kweli kile ambacho amekisema cha kwamba tuzo zilizotolewa, anasema kwa upande wa Joti ni kitu poa sana amefanya. Kwa hiyo kwa upande wake yeye anaona fresh sana, au sio? Kwa hiyo tuendelee kumuona hapo, ni Mkojani ndo anaondoka sasa. Sijajua pia, afu anakuwa kama anaondoka mapema hivi, sijaelewa hii, lakini ndo kama hivyo anaondoka kutoka kwenye harusi, amekuja na mke wake. Kwa hiyo baada ya muda tutasubiria ni nani, au sio? Tumemwomba tuongee kidogo na mke wake azungumze chochote, atuambie kwamba bwana raha zikoje baada ya kushiriki kwenye harusi ya mkali wenu. Ndo kama unavyoona ndinga kali nini, maisha fulani safi hivi. Huyu ni balozi wa Wasafi Bet, au sio? Ndo anaondoka kutoka kwenye harusi ya mkali wenu, na ni baada ya kuwepo na mawili matatu kwenye harusi ile. Yeye kwa upande wake anasema maisha ni safi, anapigiwa pasi nini, lakini ndinga yake ndo kama unavyoona. Anaondoka. Huyo ni Mkojani. Mambo yanabadilika, unaona au sio? Hii ni ndinga ya Mkojani kama ambavyo mmeiona, na amesema kwamba amefurahi kweli kile ambacho amekisema cha kwamba tuzo zilizotolewa, anasema kwa upande wa Joti ni kitu poa sana amefanya. Kwa hiyo kwa upande wake yeye anaona fresh sana, au sio? Kwa hiyo tuendelee kumuona hapo, ni Mkojani ndo anaondoka sasa. Sijajua pia, afu anakuwa kama anaondoka mapema hivi, sijaelewa hii, lakini ndo kama hivyo anaondoka kutoka kwenye harusi, amekuja na mke wake. Kwa hiyo baada ya muda tutasubiria ni nani ambaye ataingia kwenye ndoa.